Ambapo mama mmoja kwa jina Cecilia Pasco mwenye umri wa miaka 29, huyu ni Mwiraq, mkulima na mkazi wa kule Mererani. Yeye aligundulika tarehe 20 mwezi wa kwanza ambayo ni jana kwa kufanya kitendo cha kumuua mtoto wake mchanga mwenye umri wa miezi 6 nyumbani kwake kwa kumchinja kabisa shingo na kumchinja kabisa mpaka kufariki.
Tunaenda nani?
Chanzo cha tukio la huyu mama ni ugomvi, wivu wa kimapenzi na ugomvi kati yake yeye na mume wake. Na mtoto huyu ambaye tumesema na miezi 6 alifahamika kwa jina la Flora Theophil. Huyu kama nilivyosema ana miezi 6.
Elimu ili kudhibiti vitendo vya namna hii ambavyo vinaendelea kujitokeza.
Ugomvi wa yeye na mume wake umekuwa ukihitilafiana, wivu wa kimapenzi, kwamba kulikuwa na simu ambazo zilikuwa zikiingia katika simu ya mume wake ya mwanamke mmoja ambaye hakupenda, ambapo tarehe 20 hiyo ugomvi ulitokea na baba yule baada ya ugomvi mwingi akaamua kuondoka na kulala nje ya nyumba yake, hakuweza kurudi mpaka asubuhi alipopata taarifa hizi za mtoto wake kuchinjwa.
Sasa siwezi kusemea shughuli gani. Biashara ambazo si halali ziachwe. Sisi tutaenda kufanya operation hii ni matunda.
Lakini mama huyu baada ya kufanya kitendo hiki aliamua kumeza dawa, vidonge vingi mchanganyiko vya binadamu, Panadol, ampicillin, chlorophenicol nyingi za kutosha ili aweze kujiua. Lakini taarifa zilitufikia mapema kupitia kwa majirani na watoto wake, akaweza kuokolewa na kukimbizwa katika zahanati ya pale Mererani, kituo cha afya Mererani, ambako ameendelea kupatiwa matibabu na kutapishwa.
Bora kieleweke. Mbona hataki kueleweka? Mtu ashakwambia sina Nayo.
Kwa hiyo afya yake imerudi, hivyo aweze atakapokuwa amerecover kabisa basi ahojiwe na kuweza kujibu tuhuma yake ya kuweza kumuua mtoto wake, lakini ugomvi ikiwa ni wa kwake yeye na mume wake. Kitendo hiki kwa kweli ni kibaya cha kusikitisha. Mtoto asiyekuwa na hatia anauawa kikatili kwa sababu ya mahusiano mabaya ya mama. Jambo baya sana na haliwezi kuvumilika kwa hali yoyote. Hatua stahiki zitachukuliwa, na kwamba ushahidi unakuwa mzuri, aweze kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.